Audio Jungle. Audio Jungle.
Na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni wapendwa katika Kristo kwa adhimisho la misa takatifu, kwa nafasi waliopewa watoto wadogo na wanyenyekevu wa moyo kushirikishwa siri za ufalme wa mbinguni. Kadhalika tunaadhimisha siku ya WAWATA ambao wanapenda kumtolea Mungu shukrani kwa wito wao kama mama katika familia na katika kanisa, na tusali pamoja na mama zetu katika wito wao wa kanisa ambao unapaswa kuwa na mrejesho katika maisha ya nyumbani, ili Mungu awape baraka na neema anazohitaji katika kuishi huo wito wao mtakatifu, tukitambua kuwa mbele ya Mungu tu dhaifu na wakosefu, hatustahili sana haya tunayoyaadhimisha. Tukiri kwanza makosa yetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awe yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Nakushukuru Baba, watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Jinsi Mungu katika unabii anavyotanguliza, anavyoonyesha kabla sura halisi ya mwanaye anayekuja kutukomboa kama Masihi wa Bwana, kama Kristo, inajidhihirisha katika unabii wa Sefania tulivyosikia katika somo la kwanza. Tazama, binti Sayuni, binti Yerusalemu, anakuja kwako yule anayepanda punda, haji kwa nguvu za kivita, haji kwa nguvu na maarifa ya upinde, kwa mshale na upinde, bali anakuja na unyenyekevu wa punda, mpanda punda, sio mnyama wa vita, bali mnyama wa amani, sio farasi. Ndivyo Mungu anavyotaka kushuka kati ya watu wake, akamilishe mapenzi yake, atibu kile kilichougua katika nafsi ya mwanadamu, aponye majeraha. Katika Injili tunasikia jinsi Bwana wetu Yesu Kristo anavyotoa shukrani kwa Mungu. Iko baba anayemwita mtoto. Kwa neno la Kiebrania, neno la Kiaramaiki, neno linalohusika ni Aba. Baba yule anayeshuka kwa mwanaye mdogo, mwenye muda na mtoto, anayeelekeza, akiilenga, akifocus katika uwezo wa mtoto kufikiri, akilenga moyo wa mtoto katika uwezo wa mtoto kukumbatia yaliyo mema. Aba. Na katika sala ya Baba yetu, alivyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo kwamba msalipo semeni Baba yetu. Ile Baba yetu kama ilivyo maneno yote Baba yetu ndiyo inayowakilishwa na neno Aba. Basi iko baba ya pili ya mamlaka, ya uongozi, ya amri, ya heshima. Basi tofauti na maana hiyo ya baba, Yesu anapoongea na baba yake ni kama neno alilolitumia akiwa bustanini Getsemani, kabla ya kukabili mateso, kabla ya kukabili usaliti wa Yuda. Maneno aliyoyatumia ni Aba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie mbali, lakini huo ndio wito alionao kwetu sisi tunapotaka kuwa na ibada, watu wa sala, watu wa kumkimbilia Mungu. Kwetu tumtazame Mungu si sana katika. Basi nakushukuru Baba, Bwana Baba wa mbingu, nakushukuru ni Bwana wa mbingu na nchi. Kiasi fulani Mungu anataka kuonyesha Aba, na tuone kwa upande mwingine yule aliyepewa mamlaka ya kuiongoza familia, lakini kwa wenye hekima na akili ukawafunulia watoto wachanga. Ni nani hao wenye hekima na akili wanaofichwa siri za ufalme wa mbinguni? Katika muktadha wake mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo, wale waliobeba jukumu la kusimamia sheria na kuandika rekodi zote zilizokuwa na umuhimu kisheria, wasikia watu kwa upendo wa kibaba Aba, wao walitaka kumlazimisha ashuke kama hakimu. Tunakusihi. Hata pepo walikuwa wanasali, wanamwomba Yesu, wanamsihi.
Wakifikiri kwamba pasipo roho kuwa sahihi, sala yao inaweza kuwa kwenye manufaa. Hata walipoingia kwenye nguruwe, nguruwe wote waliporomoka wakaingia katika. Yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo walitafuta kumwangamiza na walikuwa washtaki wake siku ya hukumu yake. Basi namna yoyote ya magoti na kusujudu na kusema Bwana wangu na Mungu wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi humuhitaji tena ndugu, mwana hahitaji mzazi. Kiburi na ujasiri wa namna hiyo ni kinyume kabisa na yule anaye haki, mamlaka ya kusema ufalme wako uje, ufanyike duniani kama mbinguni, na kutolea hata haki kujitenga na msaada wa Mungu, bali kubaki wale ambao kila wakati msaada wangu utatoka wapi? Sio utatoka na nchi. Hiyo ndiyo roho ya watoto wachanga, ni dozi ya kabla ya kulala, ni dozi ya kuamkia, ni dozi itaotukuza katika namna ambayo inadhihirisha kweli msaada na upendo. Mafundisho mengi sana Bwana wetu Yesu Kristo katika kile kinachoitwa hotuba ya mlimani, Mathayo kuanzia sura ya 5, sura ya 6 na sura ya 7. Sema ni hii, mliambiwa jino kwa jino, lakini mimi kwambia nenda maili moja, nenda naye hata mbili, akimaanisha kudhulumiwa kunauma na kutoa msamaha nako kunauma pia, lakini heri. Tumefundishwa mengi sana kuhusu upole na unyenyekevu, pia ni wa kushikamana naye, na anatufundisha sisi faragha hiyo. Kile alichokuwa anasema Mtakatifu Paulo katika somo la pili, kwamba habari ya kiburi cha mwili na kadhalika, lakini kinyume chake sisi tunapaswa kuwa na uwezo wa kuitumia haki yetu kumruhusu Mungu akae ndani yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Akikaa humo, tunapojifunza kuwa na faragha na Mungu, kuweka neno lake na Roho wake ndani yetu, tunaweza kuwa na mamlaka na haki ya kumwita Mungu Aba, kwa sababu Roho wake yumo ndani mwetu na neno lake, neno wake yumo ndani mwetu. Makusudi, malengo sio tu Kristo kama neno la Mungu aliyetukomboa akae ndani yetu, hata kwa Ekaristi pia akae ndani yetu, ni zaidi ya hapo. Sio kwamba tu yule Roho tuliyempata kwa ubatizo na kipaimara akae tu ndani mwetu kutuwezesha kumwita Mungu Aba. Maana mahali pengine Paulo kwa misingi hiyo anasema hamkupewa roho ya woga, bali roho ya wana ambao wana haki ya kumwita Mungu Baba, kwamba mwenende katika roho hiyo. Basi Mungu hatosheki na faragha na sisi kama mtu mmoja mmoja, anapenda utimie unabii ule, neno lile alilosema mwanaye, walipo wawili na watatu wamekaa kwa jina langu, nipo hapo katikati yao. Kumbe jina la Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana tunayo hiyo desturi na huo utamaduni wa kuanza na kumaliza yote kwa jina la Baba, tena kwa kutumia ishara ya msalaba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hata kuzikwa kwa jina hilo, kuzaliwa upya kwa ubatizo kwa jina hilo, kuwa na mwanzo mpya na mwisho mpya. Na ukizaliwa upya ni kwa ishara ya msalaba, ukifa tunaweka na msalaba kwenye kaburi lake, kwenye kaburi lako, kwamba umeishi kwa utamaduni huo. Basi wapendwa, Mungu anapenda zaidi kuliko anavyokaa ndani mwangu, kama matokeo ya kukaa ndani ya baba, ndani ya mama na ndani ya watoto, kukaa katikati ya wanandoa, katikati ya wanafamilia. Anapenda hivyo zaidi kuliko anavyopenda kukaa ndani ya moyo wa mtu mmoja mmoja, na anapenda katika viwango vya kuita mkao huo kati ya baba, mwana na wana Ili hata mpita njia akisema nipite hapa kwenye nyumba hii, anapoingia kwenye nyumba ile, sio tu aingie kwenye jengo ajikinge na makali ya jua, atulize kiu ya mwili, bali aone kama ameingia kwenye shrine, kwenye pango takatifu lililo na Yesu, Maria na Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi leo tunapoenzi WAWATA Day, siku ya WAWATA, nyinyi ambao Mungu amewapa karama ya kimwili ambayo inabeba tu maana, tukiwa na roho ndani mwetu, tukiwa na neno ndani mwetu linalotuwezesha kusema Baba yetu, kusema Aba, basi viko vingine ambavyo vimeambatana na maumbile ya mwili. Mungu amewajalia kina Eva wote na Eva mpya sauti ya kutuliza, sauti ya kunyamazisha mtoto na yeyote yule ambaye anapenda kuwa kama mwana, sauti ya kushusha hasira za mwenye hasira, sauti ya kumtia moyo aliyekata tamaa. Unyororo wa sauti hiyo ukiambatana na roho hiyo tuliyoisema, mtaishi katika kwa namna thabiti kabisa nafasi ambayo inamtukuza Mungu kuanzia kwenye kanisa la nyumbani mpaka kanisa lote. Na tumuombe sana Mungu karama hiyo isipotee. Inapojazwa roho yake, ulimwengu uliojaa mahangaiko mengi, familia, baba na mama wanafikiri kuhusu ada ya mtoto, wanafikiri kuhusu kodi ya nyumba, wanafikiri kuhusu mshahara uliochelewa, wanafikiri kuhusu mkopo waliokopa na kadhalika, wanafikiri kuhusu maisha ya baadaye. Huyu mtoto ambaye ni mzito hivi darasani tutafanya naye nini? Wanafikiria kwamba hivi siku za kustaafu zinakaribia, bado tunayo majukumu, tutafanya nini? Katika mazingira kama hayo, ile faraja inayowezekana ndani ya nyumba basi isizimwe, ichochewe. Mungu ameiweka kwa makusudi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa kina baba, roho ile ya kukaa mbele ya mama na mtoto katika haki, katika muonekano wa kuitwa baba kwa maana ya baba yangu, hutokea mara nyingine, sijui ni experience yangu tu mimi, lakini mke na mama hushikamana na mtoto. Mke anamwita mume wake baba, kama kumfundisha mwana kumwita baba, na kama kumpa mwana roho ya mwana mbele ya baba. Si bahati mbaya, ni utendaji wa kimungu, ni jinsi Mungu anavyotoa msukumo mke kuona kwamba haitoshi tu kumwita mume wake mume wangu, anachukua sauti ya watoto anamwita mume wake mwenyewe baba. Tunaomba 1, 2, 3. Tumsifu Yesu Kristo. Ina maana katika kuita na ina maana katika kuitwa. Kuitwa kwa namna hiyo kuna mwitikio wake, sio tu wa mume, sio tu wa baba, lakini baba anayebeba ile sura ya Aba, baba yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wachanga, basi kwa roho nayo, na sisi tunamwambia Mungu asante, tunamshukuru, tunakutoa shukrani kusema kwamba tunatambua, tunaenda Mtakatifu. Tumpigie Mungu makofi. Wapendwa katika Kristo, tunazidi kuwaenzi mama zetu WAWATA, tunaweka matumaini kwenu na katika karama ambazo Mungu amewajalia, ili kwa karama hizo basi muwe na roho inayostahili ili malengo yafikie. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tunawaomba pia muambukizane kadiri inavyowezekana roho hiyo ya kimama, kama pia kuwapa changamoto WAKA na wao kuambukizana roho hiyo ya Ambayo wanaweza kubeba ubaba ule wa aba na wanaweza kubeba ule ubaba wa kimamlaka wa kuyakemea yaliyo yasiyo sawa. Basi ili kweli kila wakati mbegu hiyo isipotee na kuwe na namna ambayo kanisa lote la Mungu na kimpendeza Mungu taifa letu lote pamoja na tofauti zake za kiimani liweze kuwa taifa linalomtukuza Mungu, liweze hata kuitwa binti Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa maombezi ya Mama Maria uliye malkia wa amani, uijalie nchi yetu amani, hasa kipindi hiki tunachopitia, e Bwana. Kina mama wote leo tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazotujalia kila siku. Uziongoze familia zetu ziwe chemchemi ya viongozi bora wa kanisa na taifa, e Bwana. Uziimarishe familia zetu na jumuiya zetu katika umoja wetu, na utusaidie kuishi kwa hali ya upendo usiogawanyika, e Bwana. Mtume Paulo alihesabu yote kama takataka ili kukupata wewe, kiini cha maisha yake. Uwape roho ya hekima kina baba wote, hasa wale wanaotelekeza familia zao, e Bwana. Tunakushukuru e Mungu kwa zawadi ya miito katika parokia yetu. Tunakuomba utusaidie kuwalea vema, hasa watoto wale waliopata kipaimara ili wasipotee. Tuzidi kulea na kuhamasisha mwitikio wa miito mitakatifu katika parokia yetu, hasa miito ya ndoa, upadri, utawa na miito mingine katika kanisa, e Bwana. Wajalie pumziko la amani marehemu waasisi WAWATA parokia yetu pamoja na marehemu wetu wote wapumzike kwa amani, e Bwana.
Tumjongee Mungu kwa sala, shukrani, sifa na maombi binafsi. Ee Bwana, Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize kwa wema na huruma sala za kanisa lako. Utujalie ili haya tunayaomba kwa imani na matumaini makubwa kwako wewe Baba yetu, tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tupe sadaka iliyo njema sisi, wana wa Mungu tupe Bwana. Nasi tuige.
Matundu yote na namna zozote za kuvujisha riziki hiyo uliyokwisha kuwajalia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asanteni sana WAWATA, tunazidi kuwaombea wingi wa baraka na neema za Mungu katika umoja na ushirika wenu. Endelee kuwa mshirika wenu kimaombezi ili malengo ya utume wenu yaweze kutimia kwa sifa na utukufu wa Mungu, kwa furaha, amani na wokovu wenu na wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kina baba, tuonyeshe uzalendo na mshikamano na wao. Tusikie tu sauti ya kina baba ikiwapongeza wakina mama. Kwanza kina baba, tumsifu Yesu Kristo. Mpo jamani? Washirika wenzangu, maana na mimi naitwa baba. Basi kwa niaba yenu niwapongeze bado kina mama kwa siku yao hii njema. Ni waombe mpokee na nyinyi changamoto, siku moja tukutane kama hivi katika mkao wa kiuwakauwaka, au sio jamani? Leo mwenzenu nimepata hata makochi ya kukalia na nini na mashuka. Jamani, hongereni sana kwa ukarimu. Basi hayo ni kwa ajili ya yule Kristo tunayemwakilisha, au sio jamani? Kama mlivyosikia jana kwenye upadrisho, leo yuko Padri Paula, kesho yuko padri mwingine. Tunayaweza yote katika yeye anayetutia nini? Nguvu. Kwa hiyo basi tujivunie hali hiyo na kwamba tunajenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Huo ndio tunaoujenga. Basi kina baba na sisi tuchangamke, tuwahamasishe vijana wetu kwa pamoja na kina mama, kwa sababu hao hatuwatenganishi. Vijana wa kike na wa kiume wanakwenda pamoja, lakini hapa tunaweza kwa neema ya Mungu kutenganisha, kwa sababu tunajua WAWATA wakirudi nyumbani wako na baba na wakina baba wakirudi nyumbani wako na mama. Karibu mama WAWATA.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo, tumpigie Mungu makofi. Baba Paroko, Frateri, waumini wenzangu, kwa moyo wa unyenyekevu na furaha tuna shukrani kubwa kwa Mungu kwa kufikia siku ya leo. Tuna furaha nyingi sana, tuliahirisha sana, tulisubiri sana, lakini hatimaye siku imefika na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Basi baba, tumefanya matoleo. Ni kawaida yetu kila mwaka kufanya siku ya WAWATA ambayo ni misa ya shukrani. Mwanzoni tulifikiria turekebishe ndoto ya Mama Bikira Maria, lakini tulikuwa na semina ya WAWATA tarehe ya 16, 13 mwezi wa 6 nafikiri, ambapo pia mahudhurio sijawahi kuona. Tulikuwa wanawake zaidi ya 100. Ni kitu ambacho sijawahi kuiona tangia nimekuja parokia ya Chang'ombe. Kwa tunaendelea kupeana hamasa na kusisitizana pamoja na yote tuweze kukua kiroho. Basi baba, tumefanya matoleo yetu, walitaka wageni wasombaje ndani ya hii ni wazito kweli kweli. Pamoja na matoleo haya, tuna shukrani za Mungu. Katika pitapita zetu tumekuja kugundua kwamba tokea WAWATA imeanzishwa, huu ni mwaka wa 50. Tunamshukuru Mungu kwa yote, tunamshukuru Mungu hata kwa kuvifikisha vizazi vyote, na kwa kuwa hatukurudi nyuma tangu WAWATA imeanzishwa mwaka 1976 mpaka leo tuko hapa, na tuna baadhi ya viongozi wa sisi ambao wako mpaka Msalimie. Tulisema awali mwaka huu tunatimiza miaka 50 ya WAWATA tangu kuanzisha WAWATA parokia ya Chang'ombe, na tutafanya mambo kulingana na hadhi ya miaka 50. Hii leo ni shukrani tu ya WAWATA wa parokia. Basi kwa namna ya pekee tunaomba tutambue viongozi wetu waanzilishi na ambao wengine wapo hapa, tutaomba wasimame wapungie mkono. Mama Hilda Mkapa, sijajua kama ameweza kufika. Basi mama hajaweza kufika, lakini alikuwa ni mwenyekiti. Mama Makota, Mama Antonia Makasi alikuwa katibu, mama tunaomba usimame. Tuna Mama Anastasia Sinde ambaye alikuwa katibu msaidizi na Mama Blandina Idama, hao walikuwa waanzilishi. Lakini basi viliendelea vizazi vingine. Tuna viongozi wetu ambao pia tuko nao hapa wakiongozwa na Mama Matola, Mama Maibate, Mama Mtumila na viongozi wengine wote wastaafu, tunaomba msimame. Asanteni kwa upendo wenu na kwa kutuongoza siku zote. Lakini basi kwa leo tuna viongozi wetu wastaafu wa ngazi ya parokia. Tuna ambaye alikuwa mwenyekiti Mama Agatha Lyimo. Mama, naomba usimame. Asante sana mama. Mama Eugenia Mtei, yeye ni katibu mstaafu, simame tusalimie mama. Na mtunza hazina Mama Sipriana Wila, mama naomba usimame tusalimie. Basi tutakuwa na jumuiya atakayoendelea ukumbini, lakini kwa sababu ya muda tumeona tusimame tuwafahamu. Tuna wageni wetu wengine waliofika, tuna marafiki zetu, tuna UWAKA ambao wametusapoti kwa hali na mali, yamkini wanaweza wasifike ukumbini, lakini tunawashukuru sana, na watu wote wenye mapenzi mema waliokuwa nasi na wanaotembea na sisi siku zote. Na mwisho kabisa tunawashukuru WAWATA wote. Naomba kina mama wote msimame, wanawake wote simameni, msimame tujipongeze jamani. Asanteni sana. Ni siku yetu, tufurahi, tumshukuru Mungu, lakini tujue tuna wajibu wa kulitumikia kanisa. Pamoja na yote, sisi ni walezi, sisi ni chumvi, tukawe chachu ya mabadiliko katika jamii zetu, familia na kanisa letu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baba, kwa ruhusa yako, huwa tuna utaratibu wa kutambua kanda na jumuiya ambazo zimefanya vizuri. Basi kwa namna pekee naomba nitawasimamisha tu, hatutapanda juu, tutasimama na wengine tutaendelea nao ukumbini. Tuna kanda ya Basra, jumuiya zake zote, wanajumuiya hii wamefanya vizuri mwaka jana kwa majitoleo na sadaka yao na hawana deni lolote. Naomba msimame mpunge mkono kanda ya Basra. Tuna kanda ya Kibasila ina jumuiya 7 na wamefanya vizuri sana kama kawaida yao, ila tutawachallenge mwakani tuendelee kusubiri. Tunaomba wasimame kanda ya Kibasila, jumuiya zote, hongereni sana. Tuna kanda ya Chang'ombe ina jumuiya 3 na imefanya vizuri kwa mwaka jana kwa matoleo yao na sadaka zao. Naomba kanda ya Chang'ombe wasimame tafadhali. Basi na jumuiya zifuatazo katika kanda zifuatazo, nitawaita majina alafu mtasimama. Tuna Magurumbasi Mtakatifu Benedikto na Mtakatifu Katarina wa Siena, na wamefanya vizuri kwa mwaka 2025. Tuna kanda ya Toroli, jumuiya Mtakatifu Filomena na jumuiya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kanda ya Temeke, jumuiya Mtakatifu Luka Mwinjili. Kanda ya Magereza, jumuiya Mtakatifu Francisco Asizi. Kanda ya Mwembe Yanga, Mtakatifu Paulo
Ya parokia, mwenyekiti wa WAWATA na kamati tendaji ya WAWATA parokia, waumini wote, mimi niko hapa kwa mwaliko maalum kuja kusherehekea siku ya leo. Sikuja kusema mengi kwa leo, lakini ninaahidi kwamba nitakuja tena kuongea na wakina mama ili tuweze kufahamiana zaidi. Naomba kila mama hapa amgeukie mwenzake, amwambie wewe ni mama mbatizwa Mkatoliki, je, wewe sio WAWATA? Na kwa wakina baba pia, mgeukie mwenzako muulize, wewe ni baba Mkatoliki mbatizwa, je, wewe sio WAWATA? WAWATA ni chama cha kitume, lakini ukiwa ni mwanamke mbatizwa Mkatoliki, wewe ni mwanachama, ni utume wetu, ni lazima tulitumikie kanisa kama wanawake ndani ya kanisa. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana. Ningefurahi kuwaona wote mmevaa WAWATA blue leo, msingebakia hata mmoja amevaa nguo ya kawaida. Karibuni sana kwenye utume huu. Basi naomba niishie hapa, pilau huko litapoa. Nitakuja tena. Baba, asante sana. Kwaya, yani mmetuheshimisha. Asanteni sana WAKA, VIWAWA, wakina mama wote. Asante, karibuni Upanga.
Kwa upendo wa Kristo, tumpigie mama makofi jamani. Basi baba, leo tumetoa makochi, tulisema tujitahidi kufanya makeover kidogo ya sitting room yenu. Tuna carpet pia tuliileta. Kuna kazi tulianza kule nyumbani lakini tukaikamilisha vizuri. Kuna jambo limebaki, tunaahidi tutalitimiza. Hatujatengeneza coffee table na stuli za hadhi ya makochi tuliyotoa. Waka tunawapa challenge pia. Tunashukuru wote waliofanya majitoleo yao. Na waka mnaweza mkagugo ile kochi ni bei gani, alafu tunawapa changamoto na nyie. Tumsifu Yesu Kristo. Basi labda nikumbushe jambo moja ambalo tumeendelea kusisitizwa. Kitenge cha WAWATA ni kisakramenti na tumehimizwa sana tujaribu kukishona kama kilivyo, tusichanganye sana na rangi nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Basi hili nimelisema kwa sababu tuko wote hapa na wengine hawatakuwepo, tulitilie maanani. Baada ya hapa baba, tutakuwa na tafrija fupi kule ukumbini. Tutakuwa na mapumziko ya kama dakika 20, tujiandae na viongozi wetu watupatie kuponi zetu, alafu tutaendelea na mengine kule ukumbini. Lakini pia tutapata picha ya pamoja pale nje, naomba msiondoke, tupate picha ya pamoja alafu tuendelee na tafrija yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee kuwashukuru sana kwa majitoleo yenu. Mungu awabariki sana na yajayo yanafurahisha.